Tupo kata ya Kahe na tuko mubashara kabisa na mwenyekiti wa kitongoji cha mwenyekiti wa kijiji cha Uria kitongoji cha Kizungo. Mimi ni Kijumbe Brand, leo 87.1 Kili FM tupo hapa. Tuna tukio limetokea kuhusiana na mtoto aliyeibiwa. Tukio limetokea kutokana na mtoto aliyeibiwa katika mazingira ya kutatanisha kidogo. Hili ni tukio limetokea kata ya Kahe na tupo na mwenyekiti wa kijiji. Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Ndio.
Kupitia tukio ambalo limetokea, tumeambiwa tukio limetokea, ni mazingira yake ilikuweje?
Mazingira haya ni mazingira ya mtoto kupotea. Ni mtoto aliibiwa. Inasadikika aliyemuiba mtoto, kuna mwanaume alimdanganya ana mimba yake, baadaye akadai kwamba amejifungua premature. Katika kusumbuliwa baadaye, mlete mtoto, mlete mtoto, akatafuta mtoto wa kumchukua sasa. Ndo akaja akamuiba huyu mtoto, akaondoka akaenda naye Iringa. Ndio, akampeleka kwa huyo baba ambaye sio baba real wa mtoto, bali kwa sababu alimdanganya na mtoto, na yule bwana nasikia alitoa pesa nyingi kwa sababu mtoto alivyokuwa analelewa ni premature, gharama zote aliwajibika. Basi sasa ikafika mahali akaona kwa sababu yule bwana ana pesa akafanya hivyo. Yes.
Kwa hiyo kuna mahusiano gani ya aliyeibiwa mtoto na aliyeiba mtoto?
Mahusiano hawana mahusiano ya karibu, bali sijui walikutana wapi, walimuona maana huyo aliyeibiwa mtoto ana ndugu yake, dada yake ambaye anaishi hapa Uria katika kitongoji cha Kizungo. Sasa nahisi labda baada ya kumuona, maana si inasadikika kuna mtoto mwingine alichukuliwa akafanywa kurudi, aliibiwa hivyo hivyo akarudishwa, ambaye anatokea kijiji cha jirani. Wakamuona afana, nafikiri akarudishwa, ndio baadaye wakamuona huyu, wakatengeneza hizo racket, wakaja wakamuiba na huyo mtoto. Yes.
Na baada ya tukio hili kutokea sasa, ni jitihada gani zikafanyika mpaka leo hii tunasema mtoto amepatikana?
Kwanza baada ya mtoto kupotea, ilitengenezwa kitu cha kwamba dada ambaye mdogo wake ameibiwa mtoto alitaka kupewa kesi ya kwamba kamficha mtoto. Baada ya pale zile taarifa kuja na kujua kwamba mtoto kweli ameibiwa, shemeji yake ambaye amemuoa huyo dada, ikabidi ile swala lifuatilie polisi. Akafika polisi akaripoti, na yule mama wa mtoto aliyeibiwa mtoto, maana aliporwa mtoto akaporwa na simu. Kwa hiyo ikabidi namba ya yule mama wa aliyeibiwa mtoto itolewe. Kwa hiyo maaskari wakafanya kazi yao, wakaitrack vizuri, wakafuatilia, wakaangalia mawasiliano ya mwisho ni yalikuwa kina nani, tukakuta ni wakazi wa kwetu hapa hapa Uria, wadada wawili. Basi ikabidi sasa wafuatiliwe, mmoja akawa hayupo kweli, ameenda Iringa. Sawa. Na huyo mwingine akawepo, basi akachukuliwa. Bahati nzuri naye akatoa ushirikiano mzuri kwenye jeshi la polisi. Wakaendelea na jeshi la polisi kwa ustadi mkubwa waliokuwa nao, wakalifuatilia kwa utaratibu mzuri pasipo kuelewa nini kinachofanyika, mpaka mtoto alipoenda kukamatiwa Iringa huko vijijini kabisa.
Na tukio kama hili kwa katika kijiji chako ukiwa kama mwenyekiti, ni tukio la ngapi kutokea ama kuna mengine yanatokea kama haya?
Hili ni tukio la kwanza, sema la kikatili sana, maana mtoto aliyechukuliwa alikuwa na miezi 4, 3 kwenda 4. Kwa mpaka sasa na mwezi mzima hajanyonya ziwa la mama yake. Kwa hiyo ni kitu la kikatili sana. Amenyimwa haki zake za msingi za kutoka kwa mama yake. Ni tukio la kwanza.